Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ilikuwa ni pale baada ya kuwa nimemaliza digrii yangu ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Tumaini College ya Iringa. Nilipokuwa nimemaliza digrii yangu hiyo ya kwanza, wakati bado namalizia research, nilipata msiba wa baba yangu mzazi. Wakati nimekimbia kwenda Musoma, kwa sababu mimi ni Mluri, Waluri ni kabila mojawapo dogo linalopatikana Musoma vijijini, kijiji cha Mugango na sehemu kuu inayoitwa Kuruwaki, huko ndo tunaishi Waluri. Nikiwa nimefika kule nilishangaa wakati nawaza sasa, kwa sababu mimi ndo first born, nawaza sasa huu msiba itakuwaje? Nimemaliza mtihani wangu wa mwisho, mzee wangu amefariki, wadogo zangu na ndugu zangu wote wananitizama mimi, hata research sijamaliza, sijui kama itapitishwa. Hivyo basi sijui hata ng'ombe hata mmoja nitanunua vipi. Wakati bado nawaza na kuwazua, nikiwa na tafakari na ndugu zangu, kwa maana ya baba wadogo, wazee mbalimbali ambao walikuwa ni babu zangu, wakakumbuka na wakanikumbusha kwamba unakumbuka miaka ya nyuma, miaka ya 98, 99, wakati baba yako, kwa maana baba yangu, anaenda kutawazwa kuwa chief wa ukoo wa Mtwenge. Nikaeleza ndio ninakumbuka. Wakaniambia basi mmoja kati ya watu ambao walishiriki ipasavyo katika sherehe hiyo ya kutawazwa kwa mzee wako alikuwa ni Mheshimiwa Nimrod Elirehema Mkono. Nikasema kumbe, kwa sababu kipindi hicho mwaka 98 mimi nilikuwa darasa la 3 shule ya msingi Mkendo. Kwa wazee wa zamani wanaifahamu vizuri, inaitwa HH the Aga Khan Primary School, miaka hiyo ya nyuma. Sasa kesho yake wakati msiba unaendelea, akawa amekwisha tuma katibu wake na kutoa maelekezo ya kwamba kwa wiki nzima yote hiyo, na kwa sababu aliyefariki ni chifu wa ukoo, kwa maana ya kiongozi wa ukoo, na kiongozi huyo anapatikana katika jimbo lake, lakini mbali na hivyo alikuwa pia ni rafiki yake wa karibu. Akasema wiki nzima hiyo kila siku ng'ombe atakuwa anadondoka pale kwa gharama zake. Basi ng'ombe wale wakaletwa pale msibani, tukawa hatuna shida ya kitoweo, kwa sababu pia miaka hiyo ya 2013 hata mboga kwa maana ya samaki, kwa sababu Waluri ni watu wanaotegemea sana kuvua kwa ajili ya kupata chakula. Hivyo basi tukawa tumekwisha pata ng'ombe wa kutosha, tukafanya msiba wetu, na kama mnavyojua sisi Waislamu msiba wetu hauchukui siku nyingi. Baada ya tatu tukaanua matanga, tukabaki na ng'ombe wawili wamebaki. Tukasema hawa sasa tunafanyaje? Wacha tuwaweke, tutawatumia 40. Sababu pia katika kujipiga piga na sisi tulikuwa tumepata wakwetu ng'ombe wawili. Kwa hiyo tukabaki na ng'ombe wanne. Sasa wakati najiandaa kurudi chuo baada ya msiba umeisha, kwamba wacha niende nikamalizie research ili baada ya hapo niweze kuangalia naendelea vipi na hii degree yangu ya sheria. Mzee mwenyewe akaja pamoja na katibu wake kutembelea jimbo, lakini pia kuani msiba wa rafiki yake, lakini pia chifu wa ukoo wa Mtwenge. Alivyokuja pale tukakutana naye, tukasalimiana naye nikiwa na ndugu zangu, mashangazi, baba wadogo pamoja na babu zangu. Akauliza maswali machache kama manne. La kwanza Ilikuwa ni kwamba kijana wake mkubwa ni yupi? Akaambiwa huyu hapa. Kijana, unasoma nini? Nikamwambia nimesoma degree ya sheria lakini bado sijamaliza. Akaniambia okay, uko mwaka wa ngapi? Nikamwambia niko mwaka wa mwisho ila nimekushafanya research, ni kwenda kuimalizia tu na graduation. Akasema sasa kwa mila na desturi za kule kwetu, wewe inatakiwa sasa urithi uchifu wa mzee wako. Nikamwambia ndio nasubiri maelekezo kutoka kwa wazee ya namna gani tutaweza kusukuma hilo gurudumu. Akaniambia sawa, lakini pamoja na hayo nenda ukamalize vizuri degree yako, baada ya hapo unitafute ofisini. Akanielekeza ofisi yake ilipo, nikashukuru. Lakini pia akaongea na wazee wetu wale wa ukoo, na akasema kwamba kwa sababu kaburi la chief, kwa maana Chifu Mtwenge ambaye alikuwa ni baba yangu mzazi, alijajengewa, na kwa sababu alikuwa ni chifu msomi, kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa ni regional health officer kwa miaka mingi sana, afisa afya mkuu wa mkoa, akasema ataleta mafundi na vifaa vya kujengea kaburi la mzee wangu pamoja na gharama zote za mafundi ama za shughuli hiyo zitakuwa ni za kwake yeye mwenyewe, atazibeba. Kwa hiyo akatueleza sisi kama familia kwamba msitumie gharama zenu zozote, mafundi watakuja watajengea kaburi la mzee wenu, bila kusahau makaburi ya machifu waliotangulia. Na kweli nadhani pale kijijini kwetu miongoni mwa makaburi ambayo yalijengewa vizuri mojawapo ni la mzee wangu, kwa sababu kipindi hicho Tanga Stones ndio ilikuwa habari ya mjini. Basi tukaletewa materials pale, makaburi yakajengwa, na si la mzee wangu tu, alijenga na makaburi ya watangulizi wa mzee wangu, kwa maana ya machifu wa machifu wa machifu. Basi tukashukuru kwa hilo, na baada ya hapo nikarudi Dar es Salaam kuendelea na maisha yangu. Nikaenda chuoni kumalizia degree yangu vizuri, nikaenda kuonana naye ofisini. Baada ya hapo nikaenda law school kuanzia mwaka 2014. Kabla hata sijamaliza law school nikawa nimekwisha anza kazi katika kampuni ya Mkono and Company Advocates chini ya usimamizi wake pamoja na wabia wenzake. Kwa hiyo kwa leo hii hapa nilipo najivunia mengi sana kutoka kwa hayati ndugu Nimrod Elirehema Mkono. Mojawapo ni upande wa taaluma, kwa maana ya taaluma ya sheria, amenifundisha vitu vingi sana. Lakini pili ni kwa upande wa namna ya kuishi na watu. Alikuwa akiishi na watu wa rika zote, makabila mbalimbali, wenye nafasi mbalimbali, bila matatizo yoyote. Na tatu, alinifundisha namna gani ya kuendesha siasa nzuri. Kipindi hicho nilikuwa sipendi siasa, lakini automatically baada ya kuwa naona vitu anavyofanya, mikutano yake akiwa jimboni, mambo aliyoyafanya, nikajikuta na mimi ninaanza kupenda siasa. Cha nne, japokuwa sio mwisho, mzee huyu amenifundisha namna ya kuishi na watu, kwa maana ya ni namna gani utafanya kazi na mtu ambaye sio rika lako, mtu ambaye yuko kwenye nafasi fulani, namna ya kumuendo mteja na vitu vinginevyo vingi. Nina mengi sana ya kuzungumza juu ya hayati wetu ndugu Nimrod Elirehema Mkono, lakini kwa sababu ya muda ninaomba nikomee hapo, na kutokana na the way alivyonitengeneza kwenye profession hii ama kwenye tasnia hii ya sheria, nadhani mimi nimefanya naye kazi kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi ninaendelea kazi yangu hiyo ya sheria ya kutoa ushauri kwa familia yake pamoja na kwa wateja wengine mbalimbali.